Hi guys, ni Baba County hapa and welcome kwa Baba County Mini Podcast. Na hapa nilisema tutakuwa tunaletea mastori. Unajua watu wameanza kusema Baba County tupatie hizi mastori, hizi za real life situation. Story ya leo is not about hizo. Story ya leo is about wale watu wanaruka mimba, wale watu wanapeana kesi inakuwa hivi na hivi na hivi. Na nimepata dem fulani amesema lazima atuambie hapa situation yake kama inaweza saidika, mimi inaweza kuwaje. So the lady is going through a lot and nataka nimpigie simu for the first time. Hata nimeongea tu naye kwa text na nikasema wacha nimpigie simu tuone venye kutaenda, kama atashika. Yes, tusikie her side of the story. So guys, this is not scripted. This is the first conversation I'm having with this amazing lady. Acha niweke hivi. Bado ina ring. Wacha.
Eh?
Yes, hello.
Hello.
Sasa, how are you?
Yes. Poa.
Uko aje sweetheart?
I'm good. You?
Hata mimi niko poa. How is life?
Eh?
Maisha iko aje?
Maisha iko tu poa though. Challenges.
Si rahisi.
Lakini lazima maisha iendelee.
Maisha unajua maisha lazima iendelee tu hata kama kuko aje kuko aje. So nimekupigia hii call. So juu ya hii story acha ni buy credit nimpigie. Acha tu ni buy tu credit mara moja sasa nimpigie. Obvious hata pia mimi sina credit, wacha niokoe. Hebu tuambie, unaweza kukubali kutupatia jina ama if it's okay and location ama unaweza hide?
Ah, jina hapana.
Sasa so jina acha tukuite Beatrice.
Ah. Sitanga naitwa hivyo.
Oh, sister yako anaitwa hivyo. Okay, tukuite Cardi B.
Eh,
Jina tu.
sawa.
So okay, so hebu tuambie what happened.
Eh, okay.
Yes.
Mimi I was married to one guy hapo 2021.
2021 you are married to one guy.
Hapo siwezi sema location, hapa tu Nairobi.
Usitaje location. Hapa tu Nairobi. Yeah.
So tulikaa naye 4 years.
4 years since 2021. Hiyo ni sasa mpaka
Mpaka 20 last year mwezi wa nne ndio tuli part ways.
umekaa from 2021 to 2025. Yeah. Huh?
So
Yeah.
alikuwa tu mtu mzuri juu hadi ni mtu nilipeleka home akajuana na wazazi, ndio nikaanza kuishi na yeye.
We ni kabila?
Mi ni Mluya.
Oh, obvious, unajua Kiluhya lazima usipoona wazazi ushago hiyo inamaanisha muishi pamoja vizuri. So lazima intro.
So nilimpeleka introduction, kajuana juana, mambo ingine tukasema tutafanya tu tukiwa pamoja.
Yeah. Yes. Pamoja.
So tulikuwa tu sawa, alikuwa tu mtu mzuri. Nikakuja nikapata mimba 2023 nini 2022.
Hebu turudi nyuma kidogo. Alikuwa kabila gani jamaa?
Ni half caste ya Mluhya na Mjaluo. 2022 nikapata ball, nikazaa 2023. Sasa hii mtu yako 3 years.
3 years. Yes.
Sasa alikuwa tu mtu mzuri but alianza kuchange nikiwa na mimba miezi 8 ikielekea 9.
Oh, character akaanza ile tabia.
Yenye alikuwa ameficha ficha. So nikielekea hapo kuzaa, alinileteanga kazini yake kwa nyumba, akaniambia huyu nimekuletea atafanya akikusaidia. Mi nikafurahi.
Kazi ni ya mwanamke. Ako miaka ngapi hivi ukiona hiyo kazi?
She was above 18, alikuwa amemaliza form 4 hivi. At that time alikuwa amemaliza form 4.
Yes.
So nikakaakaa ni tukaanza kukaakaanisha na yeye, but mimi vitu alikuwa anafanya fanya hapo kwa nyumba hazikuwa zinanibamba.
Huyo cousin.
Eh, But hakuna venye ningemu approach nimwambie hii na hii hainipendezi, juu alikuwa mtu harsh, like mwezi kaa chini muongee kitu, anakwambia "I am the man of the house", yeye ndio wa kuamua kitu.
Hapo turudi nyuma kidogo, umesema walikuwa wanafanya nini ama ni kazi na alikuwa anafanya nini?
Like ungepata sometimes hiyo kazi na anadance, anamrekodi huku nyuma venye anadance nini, vituko vituko tu.
Wanarekodiana wakidance.
Anatoka kwa nyumba anarudi usiku, anarudi usiku saa 5. Ukiwauliza anatoka wapi hawakuambii.
Cousin.
Kazini yake. Sasa mimi mtu mwingine ndiye aliniambia, jirani, ati naonanga bwanako na dem fulani hapo kwako, ni nani wake? Nikamwambia ni kazini yake. Akaniambia hapana, uko sure ni kazini yake? Na vitu naonanga akifanya huko kwa barabara usiku ndio wakuje kwa hii nyumba hazinifurahishi.
Rahisi.
Uko sure ni kazini yake? Mimi nawambia mi siwezi jua juu sijawapata. Sijawapata akifanya hizo vitu.
Yes.
But in real sense vitu nilikuwa naonaona hizo red flags kwa nyumba nini, na assume juu hata alimaliza akahama kwa bed akaanza kulala sitting room.
Nani huyu bwana?
Alihama bedroom akaanza kulala sitting room, na huyu msichana analala chini kwa mattress na yeye analala kwa kiti.
Ei.
So kumuuliza ananiambia alikuwanga ule mzee ukimuuliza akujibu, ama akikujibu atakujibu kitu ingine itakuuma ushangae.
Anajitetea.
Ananiambia hii nyumba ni yangu. Hii nyumba ni yangu, ukichoka na hapa uende kwenu, alafu fukuza kwenu.
Ei.
Sasa venye mimba ilifika fika hapo 9 months, ikafika siku ya kuzaa, nikaanza kuumwa usiku. So unajua lazima utaamsha mwenye uko nao kwa nyumba waambie, "Hey, mimi nasikia hivi na hivi hivi na hivi."
Na hivi.
Do you know aliniambia mimi sijui chenye naongea, sijui kuumwa, nirudi nilale.
Wa?
Hiyo sawa kwa sitting room.
Na unaumwa iko miezi ngapi hiyo saa?
Iko 9, I think ilikuwa 8 na mawiki.
Ei.
Sasa mi nikaassume juu mimi pia ilikuwa first time, sijui venye mtu kweli anaumwa. Mi nikaassume nikarudi kulala. Venye asubuhi ilifika nikasikia hapana. Nikaenda mwenyewe hosi. Juu alikuwa amenitumia 10,000 akaniambia nitafute hosi cheap. Nikienda hosi ya pesa mingi nijilipie mwenyewe.
Hiyo 10,000 alikupatia ukange nayo
So alinitumia kwa simu.
hiyo siku ama?
Yeah, before nianzange kuumwa.
Yes.
So mimi nikafanya nini? Nikajipeleka hosi. Hosi akaniambia nirudi kwa nyumba bado kidogo, but nikae nikijisikiza.
Nikajisikia.
Sasa hiyo ilikuwa second day usiku. Sasa tena nikaanza kuumwa, nikawaamsha akajifanya hawasikii. Anaangalia kwa ukuta.
Na oh, yako kwa kiti sitting room.
Huyu dem aka hapo chini, nawaamsha anajifanya hawasikii. Ai, nikavumilia juu ilikuwa masaa mbaya, saa 8 huko. Nikavumilia hadi 5 asubuhi, around 6 nikatoka, nikachukua pikipiki nikajipeleka hosi. Unajua hata hakuna mtu alinifuata huko kujua nimeenda kukua aje.
Hey.
Juu maji tayari ilikuwa imepasukia kwa nyumba.
Unajua maji, acha one thing, unajua maji ikipasukanga akili haifanyi, akili yako, akili ya mwanamke ifanyangi, unapatanga kile kitu iko tu wewe sasa huko tu.
Sasa ndio nilienda huko hosi nikakaa, nilienda huko kitu hiyo 6 nikakaa huko, wakaniambia wewe hufai kurudi nyumbani, utakuwa admitted. On the other side sikuwa nimejua kumbe nimejiweka kwa moto. Hiyo hospitali hawako professional, watu hata wanakufianga hapo.
Najua hizo hospitali zetu, naijua. Jamii ni huko.
Sasa nikakaakaa hapo hadi saa 12 jioni, ndo hiyo mimi bado mtoto bado anauma tu na atoki. Na unajua hakuna kitu amenifanyia, wameniweka tu hapo, ananiambia tu kazi yao ni kuniambia tembea stairs, sijui fanya nini, tembea tembea. Mi najaribu kutembea tembea, ai, hakuna kitu.
Yes.
Hapa nikaona mi nitakufa. Unajua at the end walikuja akaniambia ati wewe uende CS.
Wa.
Nikauliza mbona niende CS? Ati mtoto amechoka, either wewe ukufe ama mkufe wote ama mtu mmoja abaki ama mwingine akufe.
Nika text, nikamtumia message, haku reply huyo mwanaume. Nikaanza kumpigia simu, he never picked. Nikapigia dem, hakushika, haku reply. So ilibidi ni call mama yangu na sister zangu na bro. Wakamvamia kwa simu. Ilikuwa sasa around 12 usiku. Ilikuwa around 12 usiku ndio aliona aibu, akachukua gari ya landlord, wakakuja na bibi ya landlord na landlord.
Hiyo ni saa ngapi wanakuja usiku?
Saa 6.
Tangu Since morning.
Since morning. Hajafuatilia nimeenda wapi. Sasa ndio huyo bibi ya landlord na landlord walimsindikiza akakuja. Bibi ya landlord akapata nimeisha, hata nimeshindwa kukula, sina nguvu, hata siongei. Akaanza kumgombanisha, mbona umefanya hivi? Mtu anakuja aje hospitali hata mwezi mfuata mjue yako aje? Hiyo ni tabia gani? Huyu msichana amechoka tena, hata anakaa stress. Umekuwa ukifanya aje huyu msichana wenyewe? Juu najua hapo nyuma before nizae alikuwanga ananitesa tesa, anachukua simu yangu akae nayo, a change password, aendange nayo job, anarudi nayo. Wewe unaona simu yako ndio hii, lakini huwezi access.
Oh, alikuwa insecure.
Anaangalia Facebook, WhatsApp, watu naongea nao TikTok, wapi. Watu wangu wakipiga simu ashiki, message zikitumwa ana blue tick. Sasa unaona mtu ataona unamwashuku. Sasa hiyo ndio stress nilikuwa napitia na hiyo ya kazini yake. Sasa hiyo time walikuja hiyo usiku tena, wote wawili wanakuja na huyo landlord.
Wote wawili.
Wakaniweka kwa gari, nikapigwa transfer St Mary's. Kufika St Mary's hii I think ni ya Lang'ata. Lang'ata, eh. Niliingianga theater direct juu mtoto alikuwa shahara asha pupu kwa tumbo.
Uwi.
Ilikuwa serious case, nikaingizwa direct kwa hosi. Unajua at that point baada ananigombanisha, mbona nimemfanyia hivyo, atalipa pesa mingi. Aliniambia niende kwa hosi ya cheap ya pesa mingi. Ana hata angalii life yangu na mtoto.
Oh, yeye venye alikupatia 10,000 yeye hataki kujua, anataka uzae, hataki kujua hata kama utakuwa hai ama utakuwa hai.
So CS ilifanyika ikakuwa successful around saa 6 hapo na nusu, yenye haikumfurahisha pia venye walikuwa na behave na huyo kazini yake. Wakaniulizanga, huyu ni co-wife ama ni kazini ya huyu jamaa, mbona anajifanya fanya hivi? Sijapenda venye watu wanajifanya huko nje. Juu mimi nilikuwa na stress zangu, sikutaka mambo mingi, mi Nikanyamaza.
Kanyamaza.
So tulitoka huko nikarudi kwa nyumba. Sasa hapo tena ndio vituko zilianza. Ushaiona umezaa, unapewa mtu wa CS, unapewa vitu hufai kukula ukule, unaletewa vitu kama ngwashe, mtu umezaa umenao ukule.
Hey.
Wanakuja asubuhi wanaoga, wanakuletea hapo waru na mchele ujichongee, wao wanaenda, watarudi saa 5 usiku.
Wa?
Hiyo saa 5 usiku huwezi wangoja hadi hiyo saa, inabidi umejipikia, umejifulia nguo za mtoto.
Na uko peke yako.
Mi nilianza kujifulia first week na kupika.
Ngoja, umeanza kujifulia nguo first week
Eh,
na ni your first pregnancy.
Yeah.
Hey.
Sasa ikabidi nijifuliange nguo, nifanye cleaning juu mimi nayo na uchafu hapana. Heri hata niumie, lakini nijikaze kaze nitengeneze penye nimekaa. Juu hao wanarudi tu kulala. Sasa kitu nikamwambia mtoi anahitaji pampers, anahitaji nini na nini, anasema hana pesa. I think that time nini stress ilikuwa imenikula kichwa. Do you know at that time mtoto akiwa na one week nilimuachia mtoto na nikaenda tu.
Oh, stress pia imekukula. Sasa pia umejam.
Niliwachianga mtoto nikaenda na huyo deu wakiwa kwa nyumba. Do you know nilirudi usiku jioni nini kitu 4. Nilitoka around 8 nikaenda tu kwa beshte nikakaa. Nilirudi around 4 nikapata 4 5 hapo nikapata amebuy nani na amebuy diaper. Pesa imetoka wapi?
Na alisema hana.
Alisema hana. Sasa hapo ndio niliona hapana, hapa mimi hapa nitakonda, nitaisha kuisha. Tangu ako hii Nairobi, wacha niende kwake.
Sistangu akakujanga kunitembelea, nikamkwamilia, tukakuja na yeye, nikakaakaa na yeye miezi kadhaa. I think nilikaa na yeye 2 months. Mtoto akielekea miezi 3 ndio nikarudi.
Oh, ukarudi kwa mzee. Yes.
So kurudi sikumwambia narudi juu nilikuwa namuongelesha anijibu. Mi nikasema ah, mi wacha nirudi, si ni kwangu, wacha nirudi. Kwenda kufika kwa mlango, sijui mama alimwambia tunakuja kitu saa ilikuwa saa 1, saa 2 ya jioni, hakurudi. Alienda akalala kwa anti yake.
Kwa anti yake.
Alafu hiyo kitu iliniudhi, hiyo anti yake ananiambia ati anakuja, we msubiri tu hapo, amesema anakuja. Badala aniambie tu akuji, ananidanganya tuweka tu hapo ukuje.
Yes.
Nilikaa na unajua Nairobi watu hawana huruma, wewe utakaa tu hapo na mtoto wako.
Watakuangalia tu.
Eh, nilikaa na mtoto kwa mlango kuanzia 7 mpaka 12. Nimemfunika tu hadi 12 ni saa 6 za usiku, hakuna mtu. Nikasema hapana, siwezi lala hapa. Nikapiga akili, nilikuwa na zamani kwa M-Pesa niite Uber inipeleke kwa beshte yangu around Uber ya Tiko. Nikaitisha hiyo Uber nikaenda nikalala kwa beshte yangu. Asubuhi yake wakaniita kwa anti yake ati twende tuongee. I went there. Aka huyo rafiki yangu mwenye ameniconnect na yeye akakujanga na yeye, wakamwongelesha, akamwongelesha, akatuchukua tukarudi, akachukua Uber tukarudi kwa nyumba. Sasa tulianza tu kukaa juu hiyo kazini yake, hiyo story yake ilikuwa noma juu tulienda hiyo siku tuliendanga kwao, huyo anti yake ni mama huyo msichana. Tukaongeleanga hiyo story, mamake akasema hataki kumpata kwangu juu mimi nilikuwa nimetoka kwa hiyo nyumba, yeye anafanya nini huko?
True, umetoka, yeye mbona nabaki?
Mbona yeye anabaki? Mamake akasema hapana, simtaki huko. So tumekuanga tu tukikaakaa na yeye, lakini ile maisha tu ya kuforce kusukuma sukuma juu mimi yenyewe nilikuwa nimetaka kuolewa, lakini hey, unapata mmeachwa njaa one week, mamako ndiye anakuprovidia, usumbue mamako kwa simu akutumie pesa nini, juu mtoto alikuwa mdogo, huwezi toka na mtoto mdogo hivyo unaenda kazi.
Hey.
Ndio huyo anakusu nini, anawaacha njaa nini, analala nje. Ukimuuliza penye amelala akujibu, anakuambia wewe si bora uko kwako, wewe si bora uko kwako, nyamaza, usiniulize maswali.
Hey.
Ama anakuuliza ulifukuzwa kwenu, ukimwambia hapana, anakuambia anza kwenda. So tumekaakaa tumekaakaa, ai, siku ingine ameamuka tu akauza kila kitu kwa nyumba.
Aliamka akauza kila kitu kwa nyumba.
Eh, Eh, si ndio?
Kama huko.
Mimi niliona tu watu wamekuja anapiga bei ya vitu akibeba. Unajua mimi ni ule mtu siongeangi like, ai, mimi naangalia tu na nyamaza.
Hey.
Nikasema labda anataka kununua vitu mpya.
Mpya.
Jioni yake ananiambia utoke uende kwa sister yako. Nikamuuliza niende kwa sister yangu aje tena? Juu kitu kidogo ilikuwanga tu enda kwa sister yako. Kitu kidogo enda kwa sister yako.
Oh, sister yako mlikuwa mnaishi naye karibu?
Eh, anaishi huku mtaani kwa saa hii.
Oh.
Eh, nasikia enda kwa sister yako, enda kwa sister yako ama enda kwenu. Eh, ikakuja ikakuwa tu fani fani. Siku ingine hapo amekata gari na hajaniambia.
Gari ya kwenda mashambani.
Ocha, eh. Ananiambia ati kesho unaenda nyumbani. Nikamuuliza mimi ni mtu wa mtoto, naamuka tu aje naanza kwenda ushago shwari. Anakwambia hiyo usiku. Nikamwambia itabidi umepostpone, hakuna venye nitaenda home kesho juu hata nywele sijatengeneza, sijafanya nini, mbona unaniambia hivyo ati niamke tu kesho niende nyumbani. Akanyamaza. Asubuhi venye ilifika 6 akaniambia, nasema amuka nikupeleke kwa gari nikusindikize tao uende kwenu. Nikamwambia ai, mimi siwezi enda sahi, nitaenda lakini siendi leo.
Juu mtoto ni mdogo.
Do you know aliniamkia na mangumi na makofi.
Yes.
Eh,
Hiyo ni hiyo saa anakwambia uamke uende kwenyu, uende nyumbani. Ukakataa.
Niamke niende. Alinipiga akaniambia, wewe naona utanikalia kwa hii nyumba. Nikamwambia si kukalia, mi ni mtu wa mtoto, lazima unipange kwanza ndio nijue naenda mahali fulani. Siwezi amka tu nianze kwenda kaa sijajipanga, juu mtoto anahitaji hii hii na hii na hii.
Alinipiga hiyo saa, akanipiga na nikakasirika, nikaamua sasa acha tu niende kabisa. Nikaanza kupack vitu zangu. Akarudisha hizo vitu, akasema ati sijasema uende kabisa, nimesema tu uende utembee utarudi. Kamwambia hata kama ni kwenda kutembea, mbona unanitumanga kwetu na si kwenu? Mbona niende tu, niende kwetu na mimi mtu nimeolewa, hii ni ndoa gani?
Eh, by the
Akachukua hizo vitu akarudisha. Do you know, alimake sure nilitoka kwa hiyo nyumba saa 6 mchana, nikaenda akanipeleka hadi Country Bus, akaniweka kwa gari. Nilifika na hiyo saa nimefura uso, hata watu wa kwa gari walikuwa wanashangaa huyu naye ametoka wapi, ni mwendawazimu wa wapi huyu?
Umepigwa, umefura.
Eh, nywele kwa kichwa nakaa tu kitu hakuna.
We?
Sasa nilifika gari za Western Direct zilikuwa zishaenda, ikabidi nipande ya Kisumu ndio ni connect tena. Kufika Kisumu, nilifika Kisumu saa 3. Sasa kufika Kisumu saa 3, anapigia mamangu simu, ni mtu hadi ya respect wazazi wangu, ati msichana wako ashafika hapo. Mamangu msichana wangu yupi na mtoto mdogo sahii kwa njia anafanya wapi nini na wanaenda wapi? Akamwambia hiyo ni tabia gani? Akashtuka akakata simu. Akaconnect Uber. Uber ikanikujia hapo mali tu nilishuka hivi, mtu ananikola ananiambia tu wewe ndio fulani, panda hapo, amesema nikupeleke mahali fulani. Nilifika kwetu ikielekea saa 5 usiku na mtoto kukaakaa nilipanda tu juu sina otherwise, tayari ni usiku, uko na mtoto mdogo, magari za huko kwenu zimeisha, hiyo masaa ni mbaya, zishaenda.
Giza.
Unaelewa tu hizo stori za ushago.
Eh.
Ikabidi nipande hiyo Uber, akanifikisha hadi kwetu kwa compound. So you can imagine majirani wanaona umeingia na gari, kumbe penye unatoka umegongwa
Ah.
shipi, umegongwa mangumi huko.
Oh, alikuwa anataka uingie na gari ikuwe ni kama umetoka mahali pazuri.
Eh, nimetoka kwa raha. So nikakaakaa hata sikumaliza one week, siku ingine nimekaa tu namuona kwa gate amekuja. Ananiambia anakuja hapo mama babake akamuuliza unapiga aje mtoto wangu tena unamfuata? Na mimi nikianza vurugu saa hii utaambia nani? Nani atakutetea? Akajitetea tetea hapo akamsamea, nikarudi. Kurudi kukaakaa na yeye, ai hapana. So kuna siku sistanga alikufanga. So tulikuwa wangu.
Sister yake.
So tulikuwa na matanga, alikuja akakuja nini, alikuja hiyo matanga vizuri, tukafanya matanga vizuri, akarudi. Sasa mimi unajua lazima nibaki nyuma ndio nifuate baadaye. Unaona message atukaa tu huko usirudi.
Eh.
Eh, alikuanga hivyo, nikienda home anakufuatisha message, kaa huko na usiwahi rudi hapa.
Wa?
Unakaa hata mwezi ndio urudi. Ilikuanga mwezi ndani miezi 2 ndani moja nje, mbili ndani moja nje, hivyo hivyo. Of late huku nyuma nyuma imekuanga tu hivyo hivyo.
Yaani unakaa
Na huku nyuma huku nyuma unaambiwa venye ameingiza wasichana kwa hiyo nyumba nini nini, ameleta different faces. Ukienda kweli, kuna siku nimekuja bila kumwambia nikapata viatu zangu na manguo za mtoto ziko chini ya kitanda zimefichwa huko kwa gunia. Akaniuliza tungekuja hapa upate hapa mwanamke ungefanya nini? Mi sikumjibu, akasema tu mi bora nimefika salama, mi sina mambo ingine. Sasa ilikuwa lini? Ilikuwa mwezi wa nne last year. Wacha tu ni cut story short, juu hii story ni mingi hadi zingine
Pole.
siwezi sema kila kitu. Juu kuna time hadi sasa you know mambo ya bed, sijui conjugal rights, anakunyima nini nini.
Oh, ukiitisha.
Anaenda anakubuyia pet ati ujifanye na hiyo.
Kuwa serious.
Eh, utumie hiyo. Anakwambia si unataka mwanaume, tumia hiyo.
Kuwa serious. Anakununulia.
Eh, dildo, anaitanga dildo ya.
Anakununulia dildo.
Eh.
Huyu ni bwanako.
Anakwambia utumie hiyo.
Juu umeitisha Juu umeitisha haki yako.
Kama unaona ni ngumu uende kwenu. Eh, yako.
Busy anatafuta pesa.
Na alikuwa na pesa ya kununua dildo lakini za kununua Pampers.
Eh, ana. So ilikuwa mwezi wa 4 last year. I can remember very well even the date. Date sitasema.
Usiseme date.
Sasa tukanini, nilikuwa hiyo alikuwanga amenyamaza full week, aongei, aachi chakula, nini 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 nini. Ah, mi nikasema acha niende nitembee huko kwa sister yangu, nitarudi.
Utarudi.
Hiyo siku nikamwongelesha na akanijibu, kumbe alikuwa amefurahi.
Amesikia leo unatoka.
Eh, natoka sasa, atapata chance ya kufanya vitu zake. Sasa kwenda huko nikanini kwenda before that alikuwanga amehama one week, ametuacha kwa nyumba one week akapotea.
What?
Hakuna gas, hakuna chakula, hakuna chochote, ndiye akarudi. Kumbe alikuwa sasa amerudi for the worse. Sasa kukuja kwa sister yangu akanipea hadi fare, akaniambia sawa, enda utarudi kesho. Do you know nilifika huku kitu saa 10, bibi yake ateka ananipigia simu ananiuliza, fulani uko wapi? Nikamwambia, mbona umeenda na naona bwanako anahama? I was like, anahama akienda wapi? Mi hajaniambia anahama. So hivyo ndiye alihama. Alihama akaacha nguo zangu kwa floor, akatoa kwa bag, akafunga kwa bedsheet. Nguo zangu, viatu za mtoto, viatu zangu akafunga kwa bedsheet, kila kitu akabeba, hata yenye nishainunua na pesa yangu kwa hiyo nyumba akabeba.
Ameacha tu nguo zako na mtoto.
Eh, kitu nilibaki tu nao ni mtoto wangu na manguo zetu. Sasa nikakaa siku 2 nikitafuta fare ya kuendea hizo vitu juu zilikuwa vitu mingi singebeba kwa mkono, ilihitaji Uber. Nikaenda nikachukua hizo vitu nikapata kweli ziko kwa floor, hata nakuanga na picha hadi wa leo ziko kwa floor, amefunga kwa bedsheet ingine hivi ameenda.
Hiyo picha utanitumia.
Eh. Nikamtext nikamuuliza kweli umehama? Akaniambia eh, nini, enda uulize huyo mwenye amekuambia vizuri akueleze.
Pia ume
Eh, amenini amehama.
Yes.
Eh, ndio nilikuwa nakwambia nikajipanga panga nikatafuta fare nikaendea nguo zangu eh.
Vitu.
Nikakuja nikakaakaa huku nikaona hapana, acha niende ni relax home.
Akili ikuwe sawa.
Nitarudi huku baadaye.
Yes.
So nimekaakaa home kuanzia mwezi wa 6 last year, ndio nimerudi hii Feb huku Nairobi.
Hii February sasa tuko March, tuko April.
Eh, nilirudi February.
So venye ulirudi February, sasa uka plan ilikuwa ni sasa ni kutafuta baba mtoto.
Eh, so venye nilienda huko nikampata na huyo dem venye nimekuambia.
Ule dem rafiki yako.
Eh, si rafiki yangu but Namjua juu last time nikiwa nimekuja huko nikionana naye nilienda mala alikuwa anafanyia mtu kwa shop hata akaniuzia nguo bila kujua anachukuana na huyu baba mtoto wangu.
Anawajua. Kumbe enda anakugongea.
Eh. Sasa kwenda hapo kweli nilipata hako kutaka niingie akanizuilia. So venye
Huyu ni mwanaume anakuzuilia.
So venye niliforce kuingia ndani nimwambie, nikamwambia, akaniuliza kwanza umekuja hapa kama nani?
Eish,
Nikamwambia si wewe ni baba mtoto wangu, naweza kuletea hata mtoto akuone ama tuongee. Akaniambia hapana, you can't come to my place anyhow bila kuniinform. Lazima you have to make an appointment ndio ukuje hapa.
Na hebu nikuulize, hiyo process yote mlikuwa msha break up ama mlienda tu silent?
Ah, tulikuwanga tunaongea kwa simu, ananidanganya oh, venye nilikuwa huko nikaa nimeacha huko tungua, akaniambia ati oh, atatuma fare nirudi. So alikuwa amenidanganya
Wewe ukajitafutia fare, wewe ukajitafutia fare. Alafu ukasema
juu nilishangaa mbona ananiambianga ati ngoja ngoja ngoja.
Alafu ukasema ukiwa mashambani alikuwa na support. Akasikia umerudi Nairobi akaenda missing.
Sasa venye nilikuja nikamwambia Nimekuja sasa tuongee hii maneno, kama ni kuachana nijue hauko kwa life yangu, ubaki kusaidia mtoto.
Mtoto.
Sasa venye niliforce hizo issues kuingia kwa nyumba, do you know, alianza kunipiga mbele ya huyo demu.
Hii tena unapigwa mara kwa mara ingine.
Eh, akaanza kunipiga.
This time Hii this time umeenda anakupiga mara ya pili, uko na mtoto hapo.
Eh, si nilikuwa na mtoto.
Unapigwa mbele ya mtoto.
Eh, nilikuwa na mtoto.
Ni mtoto wa miaka ngapi?
Huyu ilikuwa tu miaka, ndio alikuwa miaka 2 na miezi 9 hapo.
So in short mtoto ako 2 years and a half kama hapo.
Eh, mbele yake.
Alafu unapigwa mbele. Mtoto kijana?
Eh, ni kijana.
Wa?
Eh, sasa kumuuliza mbona unanipiga, mi sijakuja na vurugu. Nikamuuliza tu na huyu ni nani, anafanya nini hapa, mbona hujai niambia umeoa? Ananiambia tuwe rudi huko chini uombe hata caretaker juu simu yangu nalipianga, hiyo saa ilikuwa imefungwa. Nikamwambia mimi simu yangu ilikuwa imefungwa, hakuna venye ningekwambia nakuja, na hata unijibungu message zangu nikipiga haushiki simu zangu. Alikuwa amefikia hiyo stage, alianza nikiwa nyumbani ya kutopick simu
Wa.
na kutotuma pesa ya usaidizi.
So niko na swali. Hiyo wakati unachapwa, huyu msichana mwingine reaction yake ni
Alikuwa kwa bed akajifunika duvet hadi kwa uso.
Oh, ni kama alikuwa hana nguo.
Eh.
Wa.
So mimi nilikuwa like nazuiliwa nirudi nje ndiye avae nguo. Sasa kunipiga hivyo niliscream, majirani wakatokea huko. Alafu caretaker pia akatokea huko akamuuliza huyu mtoto ni wako? Ni wa huyu jamaa. Nikamwambia eh. Na mbona unafanya hivyo? Ati oh, huyu dem tulikuwa tunakaa pamoja, oh mimi sijui simtaki nini. Na akamuuliza na mtoto, mbona unampiga mbele ya mtoto? Ati oh, nana amekuja hapa bila kuniambia, nana amemwambia akuje hapa.
We.
So mimi akafunga mlango nikakaa hapo nje, akachukua mtoto akaingia na yeye kwa nyumba.
Hiyo si ni chira.
Eh, akaingia na mtoto kwa nyumba akakaa na yeye kwa nyumba watatu hivyo.
Wewe ukangoja mtoto.
Wakaanza kupika chai, nasikia ati wewe sijui kunywa chai. Nikaambia hapana, nipe mtoto wangu mimi niende. Unampea chai kama nani? Na hizi siku zingine zote hujui anakulanga nini, mbona saa hii ndio unataka kumpea chai? Nipe tu mtoto mimi niende. Juu mimi nimekuja tuelewane, wewe unaanza kunipiga. Hiyo saa sasa ndio alimaliza akanirushia mtoto nje na nguo zangu zenye zilikuwa zimebaki hapo nikachukua nikaenda. So from that time hatujaiongea, aje akaniblock.
We.
Nilijaribu kumtafuta tuongelee basi mambo ya mtoto, kama hataki mambo yangu hataki. Nimetuma auntie yake juzi amuongelesha, amuulize stori ya mtoto kwenda shule juu sahii ako 3 years, yafaa next time aingie shule. So ndio nangoja ajibu, lakini ni mtu kiburi, mtu hata anapigia wazazi wangu simu anaambia venye anitaki.
Eh, huyu mtu ako na kiburi, unapigia in-laws.
Eh, ambia msichana yenye aenda aolewe kwingine, mi simtaki. So the last statement yenye alikuwa naye aliniambia ati mtoto kama unataka nimsaidie unipe.
Eh.
Eh, alisema ati nimpee mtoto.
Wewe ukaamua aje?
Unaona ni ngumu.
Na hiyo ni ngumu kama we mzazi pia umeteseka na mtoto wako, huwezi peana tu hivi hivi.
Eh, alafu bado ni kadogo.
Exactly.
Kataenda kupitia maisha gani?
Na ule ni mama na mama huyu mwingine ni stepmother.
Eh.
So ungependa watu wakusaidia aje, seme for example watu wachukue sheria ama
Mimi hata mambo ya sheria nilikuwa nimekataa juu mimi mambo mingi sitaki na huyo mtu. Chenye nataka tu labda mtu anisaidie tu na job.
Hapo sasa unaongea. So sema for example
Nikuwe tu ni mtu naweza jitegemea hivyo tu nilee mtoto wangu.
Because nimekuja kugundua mtu akijitegemea una mawazo mingi inapotea, unaanza kujishughulisha, ufikirie huyo ghasia.
Kwa hiyo sasa juu I'm not the first one, ako na dem alizanga na yeye pia.
Hey, so mko
So ni mtu tu wa kutesa wasichana hivyo.
Oh, pole pole.
Alafu ni mtu wa kiburi, like ajali nana anaongelesha, anaongeanga tu, bora ameongea.
He don't believe in God, yani mtu tu kituko.
So ungependa kazi kama gani hivi?
Yoyote tu.
Yoyote. So maybe tuseme mtu akitaka kukusaidia ikiwa anakupigia kwa hii namba, si ndio?
Eh.
Sawa sawa. So mimi acha nita try, tutaweka hii kwa mtandao. But uzuri hatujataja jina, hatujataja place yoyote. Sasa mtu akiguzwa, watu wako, kuna watu wanaweza saidia hapa nje wako. Mtu anaweza sema, "Eh, mimi pia nimeipitia situation kama hiyo, shida yangu na baby daddy ilikuwa hivi hivi." Mtu anaweza kupatia piece of advice, mwingine akwambie kuna kazi mahali fulani, mwingine akwambie tafuta visa, mwanze kuenda hizi mashughuli hizi za Qatar ama nini. So sisi hiyo nitajaribu kupush na nitakuwa naweka namba yako. So kama umeniruhusu niweke namba yako, it's okay. And and na Watajua but hata unajua hata jina hata tujui.
Namba. Hawatajua ni mimi.
Hata in fact mi sijai kupata, but so hiyo maybe mtu akutext akwambie ni hivi na hivi. Mtu akianza personal issue achana naye, mwenye anataka kusaidia ndio una receive call yake ama una text. Because hii yako kwa alafu umemake very good decision, ujaenda kwa koti hizo za sheria sijui nini, hiyo inaletanga mambo mob. Maybe in future mtoto pia inaweza affect mtoto, so where yote
Ndio hiyo sasa. Juu hakuna kitu unaweza change hapo, ashakuwa baba yake, hata akuwe mbaya, unaona.
So
So kitu tu ya maana ni mimi kusaidika na mtoto wangu sasa.
Sawa sawa, tapush. Otherwise nasema ni asante kwa kupiga and story yako imeguza because kuna watu wengi pia wako na mastori kama hizi. Imagine unachapwa mbele ya mtoto wako na si mara moja na unapigwa mtoto mwenye ako less than 2 years 9 months. Ah,
Juu that first time akinichapa katoto kalikuwa miezi.
Ukichapwa ya kwanza mtoto alikuwa na miezi.
And he was like, "Nini inafanyika?" Alilia. Hiyo kitu ndio inanibo.
Hiyo ni Oh, wewe usijali, mambo itafunguka tu polepole. And unaendanga kanisa?
Yes, I do.
Weka Mungu mbele. And uzuri historia yako ni huzuni, but uzuri umelearn and si mwisho wa maisha. Sawa sawa, acha tumalize kushoot alafu tutaongea baadaye.
Sawa, asante, nashukuru pia.
Sawa sawa, asante. So guys, huyo ni our caller. Umesikia story venye inaendelea. Amesema yeye alikuwa in love, alikuwa anataka kuoleka, of which alipata mtu since 2022 and is it 2022 ama 2021, and wamekaa almost 5 years ama 4 until last year wakakuja wakakosana vibaya sana, na sati si yeye ndo mwenye makosa, makosa ilitoka kwa mzee. Mzee alikuwa na hanya, mzee alikuja na cuzo, akasema cuzo, kumbe hizo vituko zilikuwa zinafanyika kwa nyumba ni yeye ndiye alikuwa anajua sijui nini, something like that. Akaanza kuleta wasichana wengi na mtoto ni mdogo, akaanza kumpiga and sana mblock mpaka kahama, akamtupia mavitu, akamwachia vitu zake kwa shuka. So mwenye ako na kazi, mwenye anaweza patia udada yetu kazi, ako around Nairobi, kazi yote yenye uko nayo unaweza mlink. Maybe you are umewahi kuwa single mother mahali ama umewahi kuwa na kesi kama hizi na unajua changamoto kama hizi and you know what they are going through, unaweza chip in umsaidie. Yeye anataka kazi. Ukiwa na shopping pia ni poa because pia kuna mtoto mdogo sana, kuna mtoto less than 2 years and 9 months. Huyo ni mtoto mdogo, anahitaji vitu mingi. So ni hivyo tu. Until next time, Baba County. And kama uko na story unataka kushare na sisi, this is the platform for you. We nikute tu, mimi hatupatani kwa ground, tunaongea tu kwa simu because some people wanaogopanga kuonekana. Ukitaka kuonekana pia unaniambia na kuinvite. So for now tuta end up the discussion here and thank you so much for watching Baba County.